Baada ya mkutano wa zaidi ya saa 3 wa chama cha ODM ulioongozwa na kinara wake Raila Odinga, sasa Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi wameachiliwa huru kujiunga na baraza la mawaziri la Rais William Ruto.
We reiterate that there is no agreement of any nature between ODM and Kenya Kwanza. ODM therefore remains a member of the Azimio la Umoja One Kenya coalition and will continue to play its role as a member of the opposition alongside other parties to push for accountability, transparency and equity in governance and public affairs.
Nafasi zao kwa wawili waliokuwa bungeni tayari zimefanyiwa mabadiliko, ila ni sharti mkutano wa wajumbe wa Azimio waidhinishe.
The Honorable Junet Mohammed take up the role of minority leader vacated by the Honorable Opiyo Wandayi. That the Honorable Millie Odhiambo take up the role of minority whip. That the Honorable Caleb Amisi take up the role of chair of PAC left vacant by Honorable Mbadi, and the Honorable Oundo to take up the seat of vice chair of PIC.
Haijabainika ni nani atazijaza nafasi mbili za naibu wenyekiti wa chama, ila tayari viongozi wa ODM kutoka Pwani wanataka nafasi ya Hassan Joho ipewe mmoja wao.
So it is only fitting and fair that one of the deputy party leaders must come from the coast. And we, the representatives from the coast, have met. We have a number of people, a number of leaders from the coast who are interested in this position, all of them highly qualified, all of them equally deserving. But we will make a unanimous decision as to who is the first among equals and present him to the party for selection as deputy party leader.
Inaaminika gavana Mombasa Abdulswamad Nassir na mwenzake wa Kisii Simba Arati wamependekezwa, ila kuna mvutano. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.